Unajua kuna kitu sijakielewa pale. Mbona wewe na ule mshikaji mlitazamana sana na kisha ukanivuta mkono tuondoke kwa haraka? Kwani ule mshikaji ni nani?
Unataka ujue hayo yote kwa nini? Au wewe umehisi nini?
Hamna. Nimeuliza tu lakini sio kwa ubaya.
Basi achana nayo, tuondoke.
Ah, sema mwanangu umezingua kinoma, wewe sio kumfanyia hivi Mwashinge. Afu kibaya zaidi, Kachumbari anakupenda kweli. Unajua mtoto wa watu anapambana kwa ajili yako. Yaani anakuzingatia, anakusendia mahela nini. Afu mtoto wa watu amekwenda ugaibuni kwenda kusurvive kule kwa ajili yako. Alafu unaleta ile mazingzongwe. Yaani babu wewe wa wapi?
Yaani nyewe wanoko kweli tena vishankupe. Na ndio maana mimi sipendi kuja hapa kijiweni. Kwa sababu nyewe wanoko vibaya mno. Yaani mnapenda muda mwingine watu ile
Tunazingua kivipi au sababu tunakuchana ukweli?
Sio kunaambia ukweli. Yaani nyinyi hapa mlivyo. Yaani mnapenda mtu akosee mumseme yani. Na hicho ndo kinachonikwaza hapa mimi siji.
Kwa hiyo usiseme umekuwa nani? Wewe malaika hadi usisemwe. Huyo malaika mwenyewe sometimes anasemwa. Alafu we kama hutaki kusemwa, basi tafuta dunia yako ukaishi. Lakini kama upo katika ulimwengu, we kusema ni muhimu. Yaani lazima ukweli uambiwe kama unakosea.
Sina uwezo tu wa kufanya hivyo. Lakini kama ningekuwa nina uwezo wa kuhama hapa, mimi ningekuwa nishaondoka kwa sababu nyinyi ni washikaji visheti tu.
Hapo nakosea ukisema hivyo Mayuki.
Oya Sabini. Achana naye wewe mwanangu. Yesu katuambia sisi washikaji maandazi. Basi yeye ni kisheti. Kwa hiyo achana naye, haina kumzingatia wala nini. Yeye mwache atembee tu.
Poa tu bwana.
Hata ukisema ulie haisaidii kitu. Kikubwa umeshajua ukweli. Wewe achana nayo tu.
Kachumbari, katika maisha tuna vipindi viwili, kipindi cha faraja na huzuni, kama tulivyozaliwa na kufa. Hivyo tunatakiwa tukubaliane nazo hizo nyakati.
Haya yote mnaongea sio shida. Shida ni kwamba nimepoteza muda wangu mwingi kwake. Nimewekeza akili yangu na moyo wake kwake kwa kujua kwamba ni mtu mwema kwangu. Kumbe nilikuwa najisumbua. Ni mtu ambaye nitakiwe hata kidogo. Hawezi kuangalia hisia za mtu. Anachojua ni kumuumiza tu mtu.
Sawa, unafikiri utafanya nini? Ndio imeshatokea. Kikubwa sasa hivi angalia tu maisha yako rafiki yangu. Kwanza yeye bado mzuri, una mvuto. Achana na mahusiano ambayo hayana faida kwako.
Nimewaelewa. Yote mnayozungumza nimeyasikiliza. Ila mimi chozi langu huwa halianguki bure. Kama nimeshindwa kupigana kwa wema, basi nitapigana kwa mabavu yangu mimi na upande wa pili. Mimi chozi langu halianguki bure. Minza na Mayuki watalilipia.
Kwa hiyo dada yako ndo kaamua kuondoka kabisa hapa nyumbani baada ya mimi kumpiga, si ndio?
Mimi sijui. Maana toka siku iliyompiga hajarudi tena hapa. Na sijui kaenda wapi.
Yaani nyinyi watoto wa kike nyinyi sijui mkoje yani. Yaani kwenu chema si chema yani. Sijui mnataka mtu sijui aishi vipi na nyinyi yani. Yaani kwa maana dada yako sio mara ya kwanza kuondoka hapa nyumbani. Alishawahi kuondoka akaenda huko kukaa na mwanaume huko. Mwisho wa siku akamtelekeza sijui mkoa gani huko. Kwa sababu tu amefumaniwa. Na siku zote mwanaume hawezi kuishi na mwanamke ambaye hawezi kujiheshimu wala hawezi kuheshimu wakubwa zake.
Sasa kaka, hayo unayoongea sio kwa wanawake wote, ni baadhi tu.
Hakuna cha baadhi wala kunde. Yaani asilimia kubwa wote ni mashuzi ya ngomani tu. Alafu na wewe, yaani usipojiangalia utazeekea nyumbani hapa.
Kuna wakati moyo wangu unaniuma sana na najisuta kwa haya yanayoendelea.
Kwa nini unasema hayo yote wakati umeshaamua kuishi na mimi hapa nyumbani kwangu, na mimi mwenyewe nimekubali, na ndio maana upo hapa.
Yote hayo sasa hivi sifikirii. Nafikiria nilikotoka na kachumbari. Na hichi kilichotokea, nimeumia mara mbili, japo kwa sababu tumemkosea pakubwa sana.
Kiukweli kibinadamu tumemkosea sana. Na sio yeye tu, hata Mwashinge tumemkosea sana, lakini hatuna namna. Tunatakiwa tuliangalie hili lililokuwepo sasa, kuhusu namna ya kulea mimba na kutengeneza mazingira mazuri kwa mtoto.
Ila sawa, lakini pia ni kuondoa tofauti na watu wetu wa karibu. Pia ni dawa ya maendeleo.
Sawa, tufanye yote hayo, ila kwa sasa tufanye mpango wa kwenda kwenu. Nipeleke barua, tusubiri kujifungua tu ili tufunge ndoa na ili kufuta dhambi tulizozifanya.
Kaka huyo. Kweli nyinyi mnapendana sana. Maana wifi katoka hapa muda si mrefu.
Ametoka hapa? Unajua dada, yule mwanamke mimi simuelewi kabisa.
Humuelewi kivipi?
Unajua kiukweli dada, yule msichana sio binti.
Wewe, shida ni nini? Mwashinge.
Brother,
House music.
Karibuni.
Tumekusubiri hapa muda mrefu sana.
Shida yenu nyinyi mnaingilia vitu ambavyo haviwahusu na itawagharimu sana hiyo.
Kwa nini? Kwani kilichotuleta unakifahamu?
Ndio maana nikawaambia mnataka kuingilia vitu ambavyo haviwahusu na sio lazima kwenu. Rafiki yenu anaishi na jini mahaba muda mrefu sana, na mara nyingi huwa anamfuata usingizini na kuingiliana naye kimwili, na imefikia kipindi sasa huyo jini amempenda sana rafiki yenu.
Sasa hivi inakuwaje ampende binadamu wakati yeye ni jini?
Jini ni kiumbe kama viumbe vingine, kwa sababu wana matamanio na wana hisia pia, na wao pia wanapenda kama sisi tunavyopenda. Hivyo huyo jini ametokea kumpenda rafiki yenu muda mrefu sana, na rafiki yenu chanzo chake cha kupendwa alipita sehemu siku moja. Baada ya kupita hiyo sehemu, rafiki yenu haja ilimbana, akawa ameenda kukojoa sehemu hiyo. Sehemu aliyoenda kukojolea ndipo sehemu ambapo anaishi huyo jini. Sasa kilichokuja kutokea, huyo jini amemfuata rafiki yenu. Toka alikuwa anamfuata ndotoni mpaka sasa amemfuata live, uso kwa uso. Na itafika kipindi atamchukua huko anakokaa.
Sasa tutamsaidiaje? Maana ndugu yetu amebanwa, na mbaya zaidi ana mimba ya rafiki yetu.
Huyo muongo, hana mimba, ila huyo jini ametengeneza huo mpango wa kujifanya kuwa na mimba ili kumtisha rafiki yenu, na akishakamilisha malengo yake basi huyo jini ataondoka, lakini hataondoka yeye mwenyewe, bali ataondoka na rafiki yenu, ataenda naye katika makazi yake. Lakini tukija katika swala la kumsaidia, kuna vitu mnatakiwa muvifanye.
House music.